Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Can I talk to you? That boy there. God love you.
Mungu anakupenda.
Amen. Daddy.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
The journey of man is in the hand of God,
Safari ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu na sio tofauti na hivyo.
not out of it. We may have our own effort,
Tunaweza tukawa na jitihada zetu,
but our effort is useless.
lakini jitihada zetu hazina maana.
You know, sometimes as a human being, can you stand up here and talk to you?
Unajua wakati mwingine kama wanadamu,
Stand up. Where is your husband? Where is your husband?
mume wako yuko wapi?
Yupo Bukoba, Kagera.
Did you left him in Bukoba?
Yes.
Okay. He's with who there?
Yuko na nani?
He's with who? With your kids, eh?
Yes.
He's with your kids, right? Do you love him so much?
Je, unampenda sana?
And he loves you so much, right?
Naye anakupenda sana, si ndio?
Yeah?
Yes.
But you love him much.
Lakini wewe unampenda zaidi.
Hmm? But I want to talk to you for the beautiful guidance.
Ila nataka nizungumze na wewe, nikupe mwongozo mzuri zaidi.
Amen.
Are you hearing me?
Yes.
There are things is going on in the family.
Kuna mambo yanaendelea ndani ya familia ambayo sio mazuri.
It's not good. Are you hearing me? Are you hearing me?
Yes.
Me, I know.
Mimi nafahamu, lakini nitazungumza na wewe kwa hekima,
But I will talk to you in wisely. Are you hearing me? In wisely.
kwa hekima,
Because this issue must be solved by the Spirit of God only.
kwa sababu ni jambo ambalo linapaswa kutatuliwa na Roho wa Mungu tu.
So God, he must intervene
Kwa hiyo Mungu lazima aingilie kati kile kinachoendelea.
in what is going on. You love God, that's why you need to hear the voice of God.
Unampenda Mungu, ndio maana unataka uisikie sauti ya Mungu.
You need God to locate your family.
Unataka Mungu aionekanie familia yako.
Don't worry.
Usiogope.
I will talk to you after service.
Nitazungumza na wewe baada ya ibada.
Lovely, and you see a beautiful change in your family.
Baada ya hapo utaona mabadiliko mazuri kwenye familia yako.
That's what God is saying.
Ndicho alichosema Mungu.
So God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
I not point you to discourage you,
Sijakusimamisha ili nikuvunje moyo, bali ni ili nikutie moyo.
but to encourage you. But
Asante.
Lakini ujumbe wangu mkuu,
my main message, the ways of man all is evil,
njia za mwanadamu ni za uovu siku zote,
out of God's will.
nje ya mapenzi ya Mungu.
You know, as a human being, we may try with our own effort,
Unajua kama wanadamu tunaweza kujaribu kwa jitihada zetu,
because we have money, because so and so and so. But out of God, there's no way.
lakini nje ya Mungu hakuna namna.
Me, I've tried.
Mimi nilijaribu
Until each day say, God, let your will be done.
mpaka nikafikia kiwango cha kusema Mungu, mapenzi yako na yatimizwe.
And I've seen those who try with their own energy.
Na nimeona waliojaribu kwa jitihada zao,
I've seen their collapse.
nimeona uharibifu wao.
You understand, right? I just spoke in parable.
Yes.
Nimezungumza tu kwa mafumbo.
But I will talk to you more.
Nitazungumza na wewe zaidi.
Still, the love of God is available.
Bado upendo wa Mungu upo.
Thank you, Daddy.
Still, the love of God is available.
Bado upendo wa Mungu upo.
And you're a Christian, still the love of God is available
Na wewe ni Mkristo,
Thank you.
upendo wa Mungu bado upo.
to everyone. And the love of God is to help us.
Na upendo wa Mungu ni ili kutusaidia.
So I will talk to you.
Kwa hiyo nitazungumza na wewe.
Asante, Nabii.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.